Ndani ya kanisa la City Christian Center weekend hii ilifanyika mkesha mkubwa wa aina yake uliokwenda kwa jina la Weekend Worship. Mkesha huu ulihudhuriwa na wahudumu watumishi wa Mungu kutoka hapa jijini Dar es Salaam na Tanzania nzima kwa ujumla, kama vile The Next Level Team ambao ni wenyeji wa pale pale CCC Upanga, Dr. Ipyana Kibona na ambaye pia alifika kuhudumu katika mkesha huu na watu walihudumiwa kwa namna tofauti na kipekee sana. Kama tunavyofahamu, Dr. Ipyana Kibona ni moja kati ya waabuduo ambao tunao hapa nchini Tanzania. Mbali na Dr. Ipyana Kibona tulikuwa naye pia Paul Clement. Paul Clement aliweza kufika katika mkesha huu na aliweza kuhudumu vile ambavyo watu hawakutazamia, vile watu hawakutegemea kabisa, lakini Mungu alimtumia vema na tunaweza kuona kuna nyimbo ambazo ziliweka mguso wa kipekee na wa tofauti sana, na hata ikuwezekana kabisa kukatisha ule muda wake aliowekewa kwa ajili ya kuhudumu, ikaendelea ikaendelea na kuendelea. Ni vile jinsi ambavyo Mungu anamtumia tofauti sana sana. Mungu alimbariki sana Paul Clement, na tukawa nao pia kaka yetu brother Samuel Sasali ambaye alisema na vijana kuhusu topic nzuri kabisa kama tunaweza kumuona hapo. Samuel Sasali ni mmoja kati ya watu influencers, motivation speakers ambao tunao hapa Tanzania. Ni mtu ambaye anafuatiliwa na vijana wengi, anasaidia vijana wengi, naye alikuwa na wasaa mzuri wa kusema na vijana ambao walifika kwenye mkesha huu pale CCC Upanga. Tusikie machache ambao amesema Samuel Sasali.
Na hilo tumeshajiandaa kisaikolojia. Kwa inabidi tupambane na yule dogo wa kiume ndio twende sawa. Haleluya. Nataka niongee na wewe kifupi kwa dakika hizi chache. Sifa, characteristics ama DNA za transformers. Huwezi kuongelea transformations kama hakuna transformers. Transformation ili iweze kutokea katika kizazi chochote. Nimshukuru sana Pastor Sam kwa kazi unayofanya.
Wahudumu wengine ambao walikuwepo katika mkesha huu ni stand-up comedian maarufu sana nchini Tanzania ambaye anafanya Christian stand-up comedy, mchekeshaji Frank Matthew. Alifanya comedy ambayo pia ilikuwa na mahubiri ndani yake. Basi tusikie machache ambayo aliyafanya Frank Matthew kwenye mkesha huu wa Weekend Worship.
Haleluya. Haleluya. Sema naweza kuona light huko, tusizuiane maono wenyewe watu wa light. Washeni taa huko, mimi najua Mungu kanisemesha nini. Washeni taa huko. Jamani, sijasema taa za rohoni, taa za mwilini, washeni za huko. Mmegoma. Mtume malaika hapa, we. Badala kunituma niletee chakula, nituma nimwashie taa. Sitaki hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako tunaenda kucheka tukijifunza. Na leo nataka tu ucheke tu, yani cheka kwa sababu Tanzania nilisema wale kwamba tumetajwa kwenye nchi tatu ambazo hazina furaha duniani. Sasa leo cheka kusapoti nchi. Tafadhali cheka, sapoti nchi, tusogee sogee. Kwa hiyo cheka kusapoti nchi. Amen. Cheka kusapoti nini? Nchi. Majina yangu naitwa Frank Matthew. Nipo kwenye mahusiano muda mrefu sana, namshukuru Mungu. Mahusiano na Yesu. Mpaka sasa hivi nina album tatu. Moja ya picha za kipaimara, nyingine ya ubatizo na nyingine ya graduation. Kwa tatu, nategemea album nyingine very soon. Kwa hiyo kuwa na album na mimi ni ushuhuda. Haleluya. Na nawashukuru waliotangulia hapa kusema nasi, hasa waliotumia lugha ya Kiingereza. Niliwaelewa kwamba wanatumia Kiingereza. Sababu wengine nilikuwa najaribu kuwakazia macho angalau nione subtitle, lakini sikuona. Mungu awabariki sana. Transformation. Sijaabudu we, na mimi nataka niabudu. Hiyo ni kigani hiyo hiyo? Shika basi vizuri. Nataka kufa. Nataka kufa. Nataka kufa. Kufanana nawe. Mimi nataka kufa, hata hawa nataka kufa. Nataka kufa. No, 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 no.
Juu ya vyote Mungu alitukuzwa, Mungu alionekana, na hata vijana wakaamua kumpa Yesu maisha yao, wakaamua kubadilishwa. Kama mkesha ulikuwa kwa jina la Transformation, ndio walikuwa theme ya mkesha huu mkubwa wa Weekend Worship pale CCC Upanga. Basi ilifanyika transformation kwa vijana kumpa Yesu maisha yao, kuamua kuokoka, kuamua kubadilishwa, na maombi na maombezi yalifanyika kwa wenye wagonjwa na wenye shida mbalimbali, na walipokea uponyaji pale pale katika mkesha huu. Na hakika transformation ilionekana kwa vijana, walimtukuza Mungu, walimsifu Mungu kwa nyimbo, shangwe, nderemo na vifijo. Hakika Mungu alitukuzwa katika mkesha huu, na sisi Masanja Television tulifika katika mkesha huu kuhakikisha kwamba tunakuripotia na kukuletea habari zote na yote yaliyojiri katika mkesha wa Weekend Worship pale CCC Upanga. Basi juu ya yote hayo tutazidi kukuhabarisha ni yapi yatajiri katika mkesha ujao wa Weekend Worship pale CCC Upanga, ambao unahudumiwa na Pastor Sam kutoka Faith Music Lab, na ambaye pia anahudumu katika kanisa hilo hilo la CCC Upanga. Asante, karibu tena, endelea kuitazama Masanja Television. Kumbuka tu
We do gospel.